Wenzake watataka kujifunza miujiza gani huyu rais anafanya, haya yanatendeka. Tunahamisha makao makuu ya nchi kwenda Dodoma kwa ulaini kabisa. Hakuna mtu aliyetarajia kwamba hii itafanyika, kitu kilichoshindikana miaka 35 na ushei, ndani ya miaka miwili mitatu kimekuwa. Ni mastaajabu, ni maajabu. Watu watataka kujifunza hizi programu za maendeleo kubwa kubwa, Watanzania wanazitekelezaje? Maamuzi magumu yanazidi kutoka, unayaona. Sasa katika hali hiyo, hata tutakapokuwa tunanadi profile ya nchi yetu miongoni mwa nchi za SADC, tutakuwa kwa kweli tunang'aa, na wenzetu wanapenda hilo, maanake mko kwenye mjumuiko, mko kwenye utangamano, hili kutoa fursa za kujifunza wenzetu nini wanafanya vizuri, wenzetu nini ambacho wanadosari, tunyoshe wapi kulingana na wenzetu. Nadhani mkutano huu unatoa fursa pana, fursa kubwa kwa nchi nyingine 15 wanachama wa SADC kuja kwetu kujifunza na kujifunza vile vile ukarimu wa Watanzania, kitu ambacho kila mtu akitoka hapa huwa anajivunia. Hakuna matata jambo, kila mtu anajivunia. Waje hapa watembee Kariakoo bila ulinzi wa polisi, wanunue wanachotaka, waone kisima cha amani kilivyo. Kwa hiyo hiyo tu nayo ni fursa ambayo Watanzania tuitumie vizuri. Mahali pengine mkutano kama huu utashtukia kuna maandamano ya wanaharakati, sijui wanapinga hiki wanapinga kile, mkutano unakuwa tete. Lakini kwa Watanzania mimi na uhakika 100% katika hili watu wote tumeshikamana kuonyesha jumuiya ya kimataifa, jumuiya SADC, umuhimu wa kutunza amani, umuhimu wa umoja, umuhimu wa nchi kuwa salama, umuhimu wa ushirikiano miongoni mwa wananchi. Bila ushirikiano wa ndani, hata ushirikiano wa jumuiya ya kikanda, wa mtangamano wa SADC utakuwa kwa kweli haupo. Kwa hiyo tunayo mengi ya kujifunza licha ya fursa za biashara, wafanyabiashara wetu. Siwezi kusema sisi hatujawa na sekta binafsi pana kubwa ya kutikisa kusini mwa Afrika, lakini kama watu wetu watachangamka, fursa zipo. Ni wakati mzuri wa kuanza, Waingereza wanasema ku network, kuanza kujenga.